Mambo, nimerudi tena ili niwaonyeshe mzigo wetu wa leo. Yeah. Ili niwaonyeshe mzigo wetu wa leo ili tuone vifaranga ambavyo tumevipokea leo, na viko vizuri, vina afya njema kabisa, na tumepokea vifaranga 102, wametuongezea viwili. Sasa nataka nikuonyeshe au nizungumze na wewe kuhusiana na namna ya kupokea. Niliongea kwenye video iliyopita kwamba wanapokelewa na watoto kwa sababu mimi nilikuwa kazini. But for now nimerudi, nataka nikuonyeshe vifaranga vyetu. Tumepokea vifaranga vya broiler 102, na pia tunataka tukuonyeshe dawa ambazo unatakiwa wewe kuzitumia unapopokea vifaranga wako. Watakunywa hizi dawa mpaka wanatimiza mwezi mmoja. Utakachokuwa unafanya sasa, unawapumzisha tu labda siku 3 4, unawapa tena, kwa sababu hawa wanadonoa pia uchafu wao chini hapa wanapokula. Kwa hiyo kupata magonjwa ni rahisi sana. Kwa hiyo vitamini inakuwa ni muhimu sana itumike. Nashusha kamera. Muhimu sana itumike kusudi iwasaidie wasiugue ugue wakati wanaendelea kukua. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo sasa hapa tunawapatia Trimafam, tunawapatia na Amitoto. Amitoto ni vitamini, the best vitamin. Kwangu mimi naona ni the best kwa kweli. Na Trimafam pia ni antibiotic nzuri sana kwa vifaranga. Sasa nataka nikuonyeshe kwanza hawa vifaranga wetu na uone maji yao. Haya maji wamewawekea antibiotic ambayo ni Trimafam, amewawekea na glucose. Baadaye tutachanganya na vitamin. Si unajua watoto ndo wamepokea, sikuwepo. Kwa hiyo wameweka dawa mbili baada ya kuweka zote tatu. Unaamua wewe. Ukitaka uwape kwanza glucose masaa 2, alafu ndio uje wawekee maji ya dawa ya vitamin na Trimafam, ni wewe. Ukitaka kuchanganya glucose, Trimafam na vitamin pia ni wewe. Mimi nimefanya, sijaona ina madhara, kwa sababu ile glucose ninawatia nguvu tu. Kwa hiyo haina madhara kwa antibiotic, haina madhara kwa vitamin. Sasa kwa sababu hawajawawekea vitamin, wameweka tu Trimafam ambayo ni hii hapa. Antibiotic nzuri sana hii, inakausha vitovu na inawazuia kule kuharisha. Kama ume experience kifaranga anaharisha alafu anaacha uchafu na ganda pale nyuma. Sasa hii dawa ndio inaenda kupoteza hizo ekaeka zote. Sasa kutokana na hiyo sasa wamewapatia tu hii hapa na glucose. Mimi baadaye nitachukua haya maji yaliyo pale kwenye kitako wanapokunywa pale, nitapasafisha, nitamwaga, nitageuza kopo, nitaongeza vitamini kwa makopo yote matatu ili waendelee kula. Vitamini inampa appetite, inampa hamu ya kula zaidi. Kwa hiyo basi wewe fuatilia hiki kipindi ili kikusaidie kesho, usiseme niliwapatia tu glucose. Glucose sio tiba. Glucose inampa tu nguvu kutokana na uchovu wa safari kwa sababu wametoka mbali. Lakini tiba yetu ni hii hapa, Trimafam. Hii ndio inamsaidia huyo kifaranga wako kusurvive mpaka unamaliza zile chanjo. Na hii hapa inampa hamu ya kula. Kwa hiyo utaona kifaranga wako anakula vizuri na anaenda vizuri, anabadilika vizuri kwa sababu ya hii hapa. Tunaelewana hapo? Sasa tuangalie vifaranga wetu, alafu wewe uone jinsi ambavyo wanaenjoy chakula, wanaenjoy mazingira na mambo mengine yanaenda vizuri kabisa. Hawa wako 102. Shusha kamera waonekane vizuri. Wako 102 kama ambavyo mnawaona, na tumewawekea keji ile ile ambayo niliwaonyesha kwamba tumeandaa keji kwa ajili ya mapokezi ya vifaranga. Unaweza kuona gazeti, unaona tumeweka chakula hapa chini kwa sababu ni siku ya kwanza, tunawawekea chini ili iwe rahisi wao kutambua chakula. Lakini kuanzia kesho, wakishamaliza hiki, kuanzia kesho tunaanza kuwawekea mabeseni, na tutaweka beseni moja tu au mbili kwa sasa. Maji tunaweka makopo machache ili kwamba wakikua tunaongeza idadi ya makopo ya maji au drinkers tunawaongezea. Lakini pia vyombo vya chakula tunaweka vichache kwa sababu ni wachache wadogo. Kadiri wanavyokuwa tunawaongezea vyombo vya chakula. Lakini pia hii cage nayo tunaiongeza.
Kadiri watakavyokuwa. Hapa saizi tumeiweka hii ndogo kwa sababu wenyewe ni wachache na unaona kuna nafasi nyingi sana, empty place ziko nyingi. Kutokana na hivi basi, wakikua tunaongeza ukubwa, wakikua zaidi tunahamishia kule kwenye room kubwa zaidi. Hivyo ndivyo tunafanya. Sasa kwa hapa leo wamepata antibiotic, watakwenda na hii antibiotic kwa muda wa siku 5. Wakishafikisha siku 5, wameanza leo antibiotic. Kesho mimi kwangu ndo nahesabu siku ya kwanza kwa sababu hawajalala hapa. Kesho itakuwa siku ya kwanza, kesho kutwa mtondogoo, pamalau, siku itakayofuata ndio itakuwa mwisho. Siku 5 wanakunywa hii antibiotic na vitamin. Siku ya sita hawatakula, hawatakunywa dawa yoyote, watakunywa maji free, maji meupe yale unayokunywa wewe. Alafu siku ya saba tutawapa Newcastle. Sawa, tunaelewana eh? Baada ya Newcastle, siku itakayofuata ambayo itakuwa ni ya nane tutawapa maji plain. Siku itakayofuata tutawapa vitamini 2 kwa sababu tayari wiki nzima, siku 5 wameshamaliza dozi, lazima tuwaangalie maendeleo yao, bado wanaharisha. Kama bado wanaharisha, basi tutaendelea na hii dawa hii hapa, lakini kama hawaharishi, wanatoa kinyesi kikavu, tutaendelea na hii tu. Tunawasoma tabia zao kwa vinyesi, tunasoma magonjwa yao kwa vinyesi. Lakini kama hawana magonjwa yote, utawaona wanakula, wanafurahi, wanapata kinyesi kikavu, hukuti kuharisha harisha humu ndani. Sasa hivi ukichunguza hiki kinyesi chao, unaona hata magazeti yanaloa. Hebu shusha kamera pale, unaona magazeti yanaloa, kinyesi chao hicho wanaharisha. Unaona wanaharisha. Kuharisha huku ni ule uchanga. Maradhi mengine wanatokana na mama mayai, maradhi mengine ndo wamekutana nayo tu on the way kuja hapa duniani. Kwa hivi hiki ndo tunaenda kukiondoa kwa hii Trima Farm. Sasa tukishamaliza hapo, ndipo sa tutawapa vitamini 2 kama hawana tatizo lingine lolote, tutawapa vitamini 2 huku tukiendelea kuwasoma. Chunguza kinyesi, kikiwa cheupe cha kuharisha, kikiwa cha njano, kikiwa cha brown, wewe chunguza kinyesi. Tunaelewana jamani? Ukishaona wanapata kinyesi kikavu, wewe uko salama, endelea na vitamini 2. Lakini ukiona kuna shida ya kuharisha sijui nini, wape hii hapa, usiwape Amprolium mapema mno. Yaani Amprolium mapema mno. Unaweza ukaanza kuwapa Amprolium hawa kuku. Mimi hata hawa siwapi Amprolium kiukweli. Hawa mimi naishia na dawa hizi tu, hizi tu na zile chanjo. Lakini sasa naanza kuwapa Amprolium wakishafunga miezi 2. Ndio naanza kuwapa Amprolium. Nao nawakuza na hizi tu. Nawakuza na hizi tu kwa sababu utawapa siku 5, wiki itakayofuata utawapumzisha, utaendelea na vitamini tu. Alafu ukiona kuna shida unawapa tena hii. Hii dawa ni nzuri nzuri mno. Trust me. Ninachokuletea hapa nakuwa tayari nimeshakifanyia kazi. Sikurupuki. Wakishafika miezi 2 ndo unawapa Amprolium. Siku 5 unawapumzisha wiki, alafu unawapa dawa za minyoo, unawapumzisha wiki, alafu unawapa dawa za mafua, ili kwamba kuwakinga tu yasije yale mafua ya nguvu yakavamia banda zima. Usisahau kusubscribe unaposikiliza kipindi chetu, na hii ni Kadala TV, ambaye anakuwasilishia elimu hii ni Madam Rose. Kwa hiyo wewe ninachokuomba, gusa hiyo kengele nyekundu hapo, alafu gusa button nyekundu, alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesubscribe. Pia ninawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kwa sababu sasa tumefika subscribe 3,000. Tunaendelea, tunatakiwa tuendelee, tukue na tukue na tukue. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana, nawatakia kila laheri. Kumbuka vifaranga wako siku ya kwanza ukiwapokea, dawa ni hizi hapa mpaka wanatimiza mwezi, mpaka wanatimiza mwezi, dawa ni hizi hapa. Usiwawaishie madawa makali makali kiasi hicho. Yani labda kuwe kuna special case, lakini ukizingatia usafi, chakula ni safi, mazingira yao safi, wanapata joto mazingira pale ambapo kuna baridi, hawawezi kukusumbua vifaranga wako. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Nilikuwa na chat na nyinyi tu leo kuwaonyesha kwamba nimepokea vifaranga wangu. Naweza kuendelea kuwaona vifaranga wamekula, wameshiba, wengine wamepumzika, wengine wanatembea tembea, wana enjoy life hapa. This is Madam Rose. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, na muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kulike ili kwamba tuzidi kupeana elimu mbili tatu kwa ajili ya ufugaji. Uchumi ni muhimu sana, unajua tena maisha ya bila kujisogeza sogeza, bila kujishughulisha shughulisha, Hatuwezi kufika mbali. Tunafuga kuku tunauza, hatuishi na kuku. Kumbuka, tunafuga kuku tunauza, hatuishi na kuku. Mwezi mmoja sokoni, mwezi mmoja na wiki mbili sokoni, unaingiza wengine. Mambo ndo kama hivyo. Mimi nawapenda sana, mbarikiwe na Bwana Yesu na Mungu awape mitaji ili kwamba muweze kufikia malengo yenu na muweze kufuga. Mnipite hata mimi, yaani mfuge mnipite hata mimi. Dodoma nimepata taarifa kwamba kuna vifaranga 500 na vimekufa 7. Baada ya kupokea alikuwa anawapa glucose tu, hajawapa vitamin, hajawapa antibiotic yoyote. Nimemwambia aende kwenye video akasikilize vizuri, afanye marekebisho, anunue hizo dawa ili kuokoa vifaranga wake, vinginevyo watakufa vifaranga wote. Mimi nawapenda sana, karibuni sana, mbarikiwe. Amen.